Mheshimiwa, tuko hapa pamoja na kutoa huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na TRA ikiwemo usajili wa walipa kodi, lakini vile vile kuwasupport wafanyabiashara kwenye mifumo. Sasa hivi TRA imehama kwenye digital, iko kwenye digital zaidi. Sasa hivi mtu anaweza akajisajili akapata namba ya utambulisho wa walipa kodi kwa maana ya TIN kupitia mfumo, akajikadiria kodi, akawasilisha ritani za kodi, akapata namba ya kumbukumbu ya malipo ya serikali control number na kulipa kupitia mfumo. Maana yake si lazima kwa sasa mtu anayeweza kutimiza wajibu wake kisheria si lazima afike TRA. Kwa hiyo tunawasupport na tayari tumeshaanza kutoa TIN. Sasa hivi tumeshatoa TIN karibu 30 kwa siku hizi tatu ambazo tumekuwa hapa. Lakini vile vile tunao wasambazaji wa EFD na ndio ujumbe wetu mkubwa. Sasa hivi tumeelekezwa na viongozi wetu kwamba ujumbe wetu mkubwa wa mwaka huu ni kuhimiza wananchi wote kudai risiti sahihi, lakini wafanyabiashara wote kutoa risiti sahihi. Na tumeelekezwa pia kwamba tusisitize hivyo ili tusihangaike kukusanya faini. Mheshimiwa, unafahamu kwamba faini zinazotozwa kwa watu ambao hawatoi risiti sahihi ni kubwa, lakini vile vile wale wanaokiuka kudai risiti na pia ni kubwa. Kwa hiyo tunasisitiza kwa njia hii, na hivi sasa mnafahamu kwamba mbio za mwenge zinaendelea kila mahali. Tumeweka watu wetu kwa ajili ya kuelimisha ili kuweza kuwataarifu wananchi, lakini walipa kodi kwa ujumla ili waweze kutimiza wajibu wao wa kisheria. Asante sana mheshimiwa.
Kwanza niwapongeze TRA. Kazi yenu ni njema sana. Ni njema machoni petu sisi wa Tanzania, lakini na kwa Mwenyezi Mungu vile vile. Kwa sababu ni kutokana na nguvu zenu, maarifa, uwezo na kila jambo mlilojaliwa, mmewezesha nchi yetu kuwa inakusanya mapato yanayoongezeka kila mwaka, lakini vile vile kutengeneza walipa kodi, lakini vile vile kujenga mazingira ya watu kuona ulipaji wa kodi ni utamaduni. Kila mtu akikua akijua kulipa kodi ni jambo zuri, tutapunguza watu wa magendo, lakini vile vile tutajenga tabia ya watu kutokufuatana na kutozana faini. Na nishukuru kwamba kwa modality mnayoichukua sasa, mapato yetu yanazidi kuongezeka kila mwezi, yanakuwepo na ongezeko, lakini vile vile tuendelee kuongeza na wigo wa walipaji wa kodi. Sisi kama serikali ya mkoa, kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wataalamu wote, kwa kweli tunawapongeza sana, tunawashukuru. Lakini sio hivyo tu, lakini na ushirikiano mnaoonyesha kwa sekta binafsi, kwa wafanyabiashara na kwa jamii nzima ya Wanageita na Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo hongereni sana na niwatakie kila laheri, na msiishie tu hapa kwenye maonyesho ya wajenzi. Hii sekta ya ujenzi mnaona inakuwa, lakini vile vile tuna sekta zingine ambazo huwa zina mambo kama haya. Tuna sekta ya madini, tuna sekta ya biashara, lakini tuna sekta za kilimo, mifugo, misitu. Kila sehemu ambacho kunafanyika biashara, basi TRA tuwepo, kwa sababu wapo wataalamu wale, nadhani nyewe mmesoma sana mambo ya biashara, kwamba ukilipa kodi ndio unathibitisha kwamba umefanya muamala, lakini vile vile unaweza ukalipa kodi ili kuthibitisha kwamba kile rasilimali ulio nayo ni ya kwako. Kwa hiyo tuendelee kujenga umoja huo, na nawapongezeni sana, asanteni sana.